Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. By the way, tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukatana na notification ili kukuweka kabisa karibu na sisi kufahamu kile ambacho tunakuletea moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Bwana, pia unaweza kutufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyo ada au kawaida yetu kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Bwana, kutoka Msimbazi tuna taarifa ambayo inatuambia Chama akinukisha ndani ya Simba, yupo zake Zambia kwa sasa. Bwana, ni kwamba imeelezwa kuwa nyota wa Simba Clatous Chama amegoma kuongeza kandarasi ya klabu yake hiyo kwa ajili ya kuendelea kuitumikia timu hiyo. Uongozi wa Simba ulifanya mazungumzo na nyota huyo ambaye mkataba wake unatarajia kumeguka mwishoni mwa msimu huu kwa ligi kuu bara mzunguko wa pili huu kukamilika. Ya. Taarifa zinaeleza kuwa kiungo huyo aligoma kuongeza kandarasi na kuwataka mabosi wa Simba wasubiri kwanza mpaka pale mkataba utakapomeguka, jambo lililoibua wasiwasi kwa viongozi hao kuhofia kuzidiwa ujanja na klabu nyingine. Chama hayupo Bongo, yupo nchini Zambia baada ya ligi kuu bara kusimamishwa kwa muda ili kupisha maambukizi ya virusi vya korona. Nukuu, nasema kuna uwezekano mkubwa Chama kuhamia klabu ya Simba mwishoni, kuhama klabu ya Simba mwishoni mwa msimu ili hii ni baada ya kugomea mkataba mpya alopewa kwa ajili ya kusaini baada ya ule wa miaka 2 kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Chama ameomba kusaini mkataba huo baada ya ligi kumalizika, kitu ambacho viongozi hawataki kusikia kwa hofu kuwa nyota huyo anaweza kuibukia klabu nyingine, kilieleza chanzo kutoka ndani ya Simba Sport Club. Katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema kuwa hilo ni suala la kiutawala, hawezi kulizungumzia kwa kuwa muda wa usajili bado. Bwana we, Chama ndo nini tena, nataka ondoke pale Simba Sport Club. Simba wanakwambia wana wasiwasi huenda ikawa klabu nyingine ikamchukua. Haya bwana, sawa. Lakini pia nikiangalia Himid Mao, uwanja wa ndege umefungwa kwa sasa, hakuna ruhusa ya kutoka. Vipi tena hii? E bwana, ni kwamba Himid Mao anayekipigia ndani ya ENPPI ya Misri amesema kuwa kutokana na virusi vya korona amejifungia ndani na hakuna ruhusa ya kuondoka ndani ya nchi hiyo kutokana na safari za ndege kusimamishwa kwa muda. Kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, serikali nyingi zimechukua maamuzi ya kuzuia safari za ndege, ambapo hata Tanzania pia hali hiyo imetokea. Himid Mao anasema kwa sasa tunashinda ndani, hakuna ruhusa ya kutoka nje ama kusafiri kutokana na kuwepo kwa safari za ndege, ikiwa ni sehemu ya kuchukua tahadhari ya virusi vya korona. Hatuwezi kusafiri kwa sasa kutokana na viwanja kwa vingi kufungwa, vitu kwa ajili ya kula tulipata muda wa kununua na kuviweka ndani. Alimaliza hivyo Himid Mao namna hiyo. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, aha, habari nyingine inaniambia Lusajo ajipa muda wa wiki moja kabla ya kuanza kujinoa. Ni kwamba nyota wa timu ya Namungo Reliants Lusajo amesema kuwa kwa sasa amejipa muda wa wiki moja kupumzika kabla ya kuanza mazoezi ya kujilinda, lakini pia kulinda kipaji chake. Lusajo ndani ya ligi kuu bara ametupia mabao 11 na ametoa pasi tatu za mabao, jambo linalofanya awe miongoni mwa wazawa walio ndani ya tano bora kwa upachikaji wa mabao. Kwa sasa ligi kuu tunaweza kama hivyo tunajua imesimamishwa na hivyo kwa ajili tu ya kujikinga na yale maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza na Talent Sports, Lusajo amesema kuwa kwa sasa bado nipo nimepumzika, nina mpango wa kuanza kufanya mazoezi baada ya kumaliza wiki hii. Namna hiyo Lusajo huyo. Bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV, lakini pia nikukumbushe, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Usiishie hapo, unaweza ukatana na notification, nini kumaanisha kwamba taarifa zetu zote pia unaweza ukatupata pia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV, unaweza ukapata taarifa zetu zote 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 zote. Lakini pia kwa upande mwingine nina habari kutoka kwa Luis Miquissone ambapo naambiwa ni tafrani kabisa pale Simba Sport Club kuhusiana na suala zima la namba, mambo yako ni moto, ni fire. Habari hii inaelezwa kiundani zaidi kuhusiana na ugombaniaji wa namba. Tunafahamu katika Simba, kikosi cha Simba hata kocha Sven Vandenbroeck anapata tabu sana kupanga nani akae hapa nani akae hapa, kutokana kwamba namba moja kila inagombaniwa na wachezaji wengi. Kwa mfano namba anayocheza Luis Miquissone. Basi taarifa hii inasema
Luis atoboa siri tishio namba linavyompasua kichwa Simba. Wana kwamba wakati mashabiki wa Simba wakiamini Luis Miquissone ni moja kati ya mkombozi wao, winga huyo amesema ana changamoto ya kupigania namba kikosini hapo. Ni kwamba kiwango cha nyota huyo wa zamani wa UD Songo, mshambuliaji wa kule Msumbiji, kimewakuna sana mashabiki wa Simba na wanamuona ni Meddie Kagere mpya kabisa ndani ya Simba Sport Club. Licha ya kufunga mabao matatu akiachwa mbali na Kagere, Luis Miquissone ameonyesha uwezo ambao Simba haiwezi kujuta kumsajili katika dirisha dogo la Januari mwaka huu. Miquissone alithibitisha ubora wake katika mchezo dhidi ya Yanga licha ya kufungwa bao 1-0. Kipa wa Yanga Metacha Mnata anakumbuka vyema kiki za winga huyo ambaye anatumia miguu yote miwili. Akizungumza na Talent Sport, mchezaji huyo amesema anataka kuifungia Simba mabao kwa kuwa ana kipaji cha kucheza soka ya ushindani. Anasema Simba wakati wananisajili nilikuwa katikati ya likizo baada ya msimu wa mashindano kumalizika. Anatumia muda zaidi kufanya mazoezi ya nguvu ili kuwa fiti kimwili na kiakili pia. Anasema naendelea kuimarika, lakini bado sijafikia pale ambapo natamani kujiona nacheza katika kiwango kama kile ambacho niliwavutia Simba mpaka wakanisajili. Siku nyingi nitakuwa katika ubora huo, ndivyo alivyoweza kusema winga huyo matata. Luis anasema licha ya kusajiliwa akitokea nje lakini nafasi yake ya kiungo wa pembeni imekuwa na changamoto kubwa ya kupata namba kikosini hapo, lakini pia kikosi cha kwanza. Nafasi ya Luis ina wachezaji Shiza Kichuya, Ibrahim Ajibu, Clatous Chama, Hassan Dilunga, Deo Kanda, Rashidi Juma na wengineo kulingana na mahitaji ya kocha Sven Vandenbroeck. Luis anasema kuwa hawezi kubweteka kwa kuwa kazi yake ni soka, atapambana kupata namba kikosini hapo, lakini pia kikosi cha kwanza licha ya kuwepo changamoto kubwa. Anasema nitapoteza nafasi kama nitafanya mzaha katika mechi au mazoezi, hali haitakuwa nzuri kwangu kwa sababu timu yetu ina wachezaji wengi hodari. Anatakiwa kupambana kushindania namba hiyo, ndivyo alivyoweza kusema Luis Miquissone, wengi wanamuita Konde Boy. Lakini pia anasema wachezaji wanaocheza ligi wanacheza vyema na wamekuwa wana changamoto nzuri kwa timu zao, akiwemo Morrison wa Yanga. Anasema wachezaji wanaocheza ligi ni hodari, ndio maana tunacheza katika daraja moja. Nadhani si sahihi kumzungumzia mchezaji fulani, ndivyo alivyoweza kumaliza Miquissone. Anasema mabao matatu ambayo amefunga mpaka sasa katika ligi, si kwamba atakuwa ameishia hapo, hapana. Malengo yake ni kufunga mengi zaidi, lakini awe amehusika katika mabao ambayo wafungaji wamefunga wachezaji wengine kwa namna ya kutoa pass za mwisho, means assist. Anasema hata kama nimeingia katika timu kwenye dirisha dogo huku nikionekana kuwa bado sipo fiti, najiona naweza kufunga mabao mengi zaidi ya hayo ambayo nimeweza kufunga katika mchezo ambayo imebaki, lakini vile vile ni kuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha timu mchezaji muhimu ndani ya kikosi changu Cha timu yangu kwa maana ya kutoa changamoto ya kutosha. Ndivyo alivyomaliza Luis Miquissone ambaye wengi wanamuita Konde Boy. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Kwa upande wa habari nyingine tena inaniambia kwamba